Of this chain.
Walimu wanagenzi wa sekondari msingi JSS kutoka gatuzi dogo la Kibwezi Makueni wanafanya maandamano wakilalamikia serikali na kuitaka tume ya kuajiri walimu nchini TSC kuwapa mikataba ya kudumu pamoja na kuhakikishia wanafunzi masomo ambayo wanastahili kufunza. Anavyoarifu mwandishi wetu Stephen Nzioka, walimu hao wamesema endapo serikali haitashughulikia huenda utekelezaji wa mtaala mpya wa CBC ukakwama au ukakosa maana hapo baadaye.
Wakizungumza mjini Kibwezi katika kaunti ya Makueni, walimu hao wamelalamikia matakwa kadhaa ambayo wanadai yanaendelea kuwakosesha amani na motisha wanapokuwa kazini.
Hii pesa tunapata si ajira, hata ni hujuma kwa mwalimu. Haitutoshelezi majukumu yetu. Wale wako na wafamilia hayawawezi kabisa, hata watoto wao hawaendi shule sahihi, manake mzazi unapata hajalipa school fees.
We are telling the commission and the parents not to allow their students to go to school because there is no learning that is taking place there.
Exactly.
You cannot teach swimming by use of changarawe. It does not happen.
These are the children in the school. They have a right to education. They are not getting that. Why? The government should come out clearly and confirm these teachers for the kids to get their rights. On our banner here, an underpaid teacher isn't motivated teacher. No delivery. That means there is no content delivery within those classes. We are completely losing a generation. That is grade 7 and grade 8 learners. We are losing them. They are just growing big, fat, and tall. Yeah. Nothing in their heads.
Vile vile walimu hao ambao ni kati ya walimu 46,000 kote nchini wanaoshinikiza tume ya uajiri wa walimu TSC kuajiri mkataba wa kudumu, wanadai TSC imeendelea kwenda kinyume na mahakama.
We are not going back to school. We are obeying the court ruling and we will stick on the streets until TSC confirms us. There are some head teachers there who are pressurizing us to answer these show cause letters, and we are telling them this. We have 14 days to do the same. We have the letters and we will only answer them when we want and if need be.
Kidole cha lawama pia kimeelekezwa kwa wabunge huku wakitakiwa kuhakikisha TSC inatengewa mgao wa kutosha ili kuajiri walimu zaidi.
Let the president of Kenya rise, talk with the stakeholders in the Ministry of Education, talk with the stakeholders in the other sectors, talk with the MPs because their work is to legislate and all that, so that they see how they are going to allocate the budget for the teachers. We are saying we are tired, we are not going back to class, we know Kenya has money.
Walimu kutoka zaidi ya shule 50 kutoka eneo hili la Kibwezi, kaunti ya Makueni, wamepokezwa barua zao kutoka kwa tume ya kuajiri walimu ya TSC kuelezea ni kwa nini hawapaswi kufutwa kazi mara moja. Steven Nzioka, KTN News, Makueni.
Wazazi na walimu wa muungano